Kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mwalimu, ni mshauri na ni kocha masuala ambayo yanahusiana na ndoa. Ninapatikana kanisa la Bonde la Uzima au Valley of Life International Ministries linalopatikana Kigamboni kwenye kituo cha Kibugumo Mzambarauni stendi. Mungu akubariki unapoungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Leo hii napenda kumkaribisha kila mmoja wenu kwenye hii platform ya Clinic ya Ndoa, mahali ambapo nitakuonyesha mambo ambayo yanaharibu ndoa na namna ya kuyakabili. Leo hii nataka nizungumzie nafasi ya uongo katika ndoa. Watu wengi au wanandoa wengi wameharibu ndoa zao kwa kutokujua sababu ya uongo. Kuna mambo ambayo unapomficha mwenza wako, hatima yake huwa ni uharibifu wa ndoa. Mara nyingi watu wanakuwa na sababu za msingi za kuwaficha mambo wenzi wao. Wanakuwa na sababu za kimsingi za kutosema ukweli au kuwadanganya wenzi wao. Moja ya sababu ambazo zinafanya watu wadanganye wenza wao ni kwamba wanadhani ya kwamba jambo lile likijulikana, moja, litawaumiza wenza wao na hivyo kuleta vurugu katika mahusiano aliyo nayo. Namba mbili, wanajua kwamba watakaposema lile jambo, jambo hilo linaweza likafanya uhusiano ukawa mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Namba tatu, wengine wanahofia kwamba watakapozungumza jambo hilo ambalo kwao ni siri, basi jambo hilo linaweza kuleta mmomonyoko wa ndoa hata kufikia hatua ya kutalakiana au kutengana. Lakini nataka nikwambie kwamba kutunza siri au kusema uongo kuna maumivu makubwa katika ndoa kuliko kuwa mkweli katika ndoa. Haijalishi ni kitu gani ambacho unakificha, utakapoweza kukiweka wazi, utaweza kuokoa ndoa yako, utaweza kuokoa mahusiano yako. Kuna maeneo kama matano hivi ambao watu huwa wanaficha siri au wanasema uongo. Eneo la kwanza ni pale ambapo hawafurahishwi na ndoa. They are unhappy about their marriage. Wengi wa wanandoa hawafurahii ndoa zao, lakini vile vile hawawezi kuwa wazi kwa wenza wao ya kwamba hawafurahii ndoa zao. Sababu ya pili ambayo watu wengi ambao wanaweka siri au wanasema uongo, jambo ambalo likijulikana baadaye linaweza kuleta madhara katika ndoa, ni fulfilling intimate desires from someone or something other than a spouse. Ni ile kuweza kutimiliza haja ya mtu ya kimapenzi nje ya mkewe au nje ya mmewe. Kuna watu ambao wanajisugua wenyewe ili waweze kupata raha, wengine huwa wanakwenda kwa wenza nje. Kwa hiyo hii ni kitu kingine ambacho watu wengi wanafanya kuwa ni siri, ambayo hatima yake huwa inakuja kuharibu ndoa zao. Jambo la tatu ambalo watu wengi huwa wanafanya siri au wanasema uongo ni masuala ambayo yanahusiana na maamuzi ya fedha. Wanandoa wengi maamuzi ya fedha au matumizi ya fedha huwa ni siri. Kuna wengine wanakuwa wameficha fedha mahali fulani, kuna wengine wanatumia fedha kwa njia ambayo wanajua wenyewe na wenza wao huwa hawajui wamewaficha, au wanapoulizwa huwa wanasema uongo. Eneo la nne ambalo watu huwa wanasema uongo au wanadanganya au kuficha ni kuto kukubaliana. Kuto kukubaliana, disagreement. Mara nyingi unaweza kuta mwenza hakubaliani na maamuzi au na masuala fulani ya mwenzake, lakini anashindwa kusema, anashindwa kuweka wazi. Anapokuwa akiulizwa, yeye anakuwa akizunguka au anadanganya. Kitu cha tano ambacho wanandoa hudanganya au hufanya kwa siri, ambacho baadaye inaweza ikaja kusababisha matatizo katika ndoa, ni mahusiano yaliyopita. Wengi huwa wanaficha mahusiano yao yaliyopita au wanasema uongo.
Hawawaambii wenza wao kama wana watoto wa nje, hawawaambii wenza wao kama walikuwa na marafiki wa aina fulani kabla hawajaingia kwenye uhusiano huu ambao wanao, au kabla hawajaingia kwenye nini, kwenye ndoa. Haya maeneo matano ndio maeneo ambayo kama usipoweza kufunguka kwa mwenza wako ukamwambia ukweli, yanaweza kusababisha matatizo katika ndoa. Sasa nataka tuonyeshe aina tano ya matatizo au jinsi tano ambavyo kusema uongo au kuficha siri kunaweza kuharibu ndoa yako. Leo tu nitazungumza kwa ujumla, alafu nitaanza sasa kuzungumzia tatizo moja juu ya ingine nikiyapanua kwa undani kwa masomo ambayo yanafuatia. Cha kwanza, kusema uongo au kuficha siri kunaharibu trust, kunaharibu uaminifu katika ndoa. Mwenza wako anapojua ya kwamba wewe ni mwongo, anapojua kwamba wewe ni mtu ambaye husemi ukweli au ni mficha siri, anaacha kukuamini. Kwa hiyo anaanza kukuona wewe kwa njia ambayo sio sahihi. Na ndoa yoyote ile ambayo wanandoa hawaaminiani ni ndoa ya paka na panya, ni ndoa ambayo haiwezi kuwa na amani, haiwezi kuwa na mafanikio, haiwezi kuwa na maendeleo. Kuaminiana, trust, ndio msingi imara wa mafanikio katika ndoa. Namba 2, kusema uongo kwa mwenza wako au kuficha siri kwa mwenza wako kunazuia mazungumzo ya kina, kunazuia mazungumzo ya uhuru, yale ambayo kila mmoja anakuwa ni muwazi. Uongo huharibu mawasiliano. Uongo au kuficha siri ni moja ya sumu ya kuwasiliana vyema katika ndoa. Mwenza wako anapojua kwamba wewe ni muongo, unamdanganya, au wewe unaficha siri, kuna siri ambazo umezificha, inakuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kufunguka na kuweza kuongea na wewe kwa uhuru na kwa kina. Namba 3, uongo au kuficha siri. Ili hiyo siri iweze kuwa imefichika, wewe inabidi uifiche hiyo siri na uongo mwingine. Kwa hiyo mara nyingi uongo mmoja hupelekea uongo mwingine, uongo mwingine huelekea kwenye uongo mwingine. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye ni muongo, unapomdanganya mwenza wako ili uweze kuficha huo uongo au kuficha hiyo siri, inabidi utunge uongo mwingine. Kwa hiyo kuficha siri kwa mwenza au kuwa muongo kwa mwenza wako kuna kufanya uzidi kuwa ni mtu ambaye ni muongo na muongo na muongo. Na huwezi kuwa na uongo zaidi ya mara 5, mara 6, mara 7 ukafanikiwa. Mara nyingi mtu ambaye ni muongo leo kadanganya, kesho atakuwa amesahau jana alisema nini. Njia ya nne ambayo inaweza ikaua ndoa yako kwa kuficha siri au kwa kuwa muongo ni kwamba uongo huleta maumivu kwa yule anayedanganywa. Uongo humuumiza yule mtu ambaye anadanganywa. Kwa hiyo uongo unaweza kumfanya mwenza wako akawa na maumivu ya muda mrefu, maumivu ambayo yakashindwa kupona. Uongo husababisha vidonda kwenye moyo wa mwenza wako. Ukweli una faida kuliko uongo. Kitu ambacho ni kibaya ukimwambia mwenza wako kinaweza kumuumiza kwa muda mfupi, lakini atakuamini kwamba wewe ni mtu ambaye mwaminifu. Unapodanganya unammaliza mwenza wako, anakuwa na maumivu. Alikuwa anakutumaini, alikuwa anakupenda, alikuwa anaona anapata mtu sahihi. Sasa anakuja kugundua kwamba mtu ambaye anaishi naye au anayewasiliana naye ni muongo. Namba 5, jinsi ambayo uongo au kuficha siri kunaweza kuharibu ndoa yako ni kwamba mtu ambaye ni muongo au mficha siri ni mbinafsi. Haijalishi sababu ya siri unayoificha, haijalishi ni kitu gani ambacho kinakufanya ufiche hiyo siri kwa mwenza wako, ni kwamba unapokuwa ni mtu ambaye ni muongo, wewe unajifikiria mwenyewe, wewe unakuwa ni mbinafsi, na ubinafsi katika ndoa ni sumu. Kwa hiyo kwa masomo yanayofuatia nitaanza kupambanua athari moja baada ya nyingine, alafu baadaye nitawapatia tiba. Kwa mara nyingine tena, Mungu awabariki Na awakomboe kutoka kwenye roho ya kuficha siri na uongo katika jina la Yesu. Natamka katika jina la Yesu Kristo, kila maumivu ambayo yamesababishwa na udanganyifu katika ndoa yako, Mungu ayaponye leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dr. Robert Mbelwa, ni mwalimu, ni mshauri na ni kocha masuala ya mahusiano na ndoa. Kwa ajili ya maombezi na ushauri unaweza ukawasiliana pamoja nami kwa namba hizi 0785 675 676. Ninakusihi uweze kuisambaza audio hii kwa wengine ili kuweza kuokoa ndoa za watu wengine na kuziponya. Vile vile unaweza ukaja kwenye YouTube yangu PST Robert Mbelwa kwa ajili ya kuona mafundisho ya audio na video ambayo yataweza kukujenga na ambayo unaweza ukasubscribe na ukashare kwa ajili ya kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Tuonane kipindi kingine kwa ajili ya mfululizo wa masomo haya katika jina la Yesu Kristo.